E bwana, mwamba wa Lusaka ameamua upande wa kwenda. Mwamba wa Lusaka ameamua ni wapi ambapo aipeleke furaha yake kwa sasa hivi, baada ya mengi kuzungumzwa kuhusiana na kiungo huyo fundi kabisa katika ligi ya Tanzania, Clatous Chota Chama, ambaye mchezaji wa Simba ambaye aliitumikia kwa mafanikio makubwa sana Simba Sports Club, lakini baadaye mkataba wake ukawa umemalizika na Simba Sports Club na ikawa inasubiria ile saini yake, kama ambavyo wengi walikuwa wakizungumza ya kwamba Chama anasubiria kukaa na viongozi wa Simba kuweza kuongeza mkataba kwa mara nyingine tena, lakini baadaye kukaja kuhusishwa ya kwamba Young Africans nao walipeleka ofa kwa mwamba wa Lusaka ya kwamba wanahitaji huduma yake katika msimu ujao wa ligi ya NBC pamoja na michuano ya kimataifa. Sasa mambo yalivyokuwa ndani ya Simba ni kwamba viongozi wa Simba walikuwa wanataka Chama, lakini walikuwa hawana ule userious sana ambao kama walikuwa na uhitaji ya kwamba kweli wanahitaji kumbakisha mwamba wa Lusaka. Lakini Young Africans wao kwa upande wao walikuwa wanaonyesha kabisa wana msisitizo na walikuwa wanahitaji kwelikweli saini ya mwamba wa Lusaka. Sasa kuchelewa chelewa kwa Simba, leo hii habari ikufikia ya kwamba mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama amesaini ndani ya Young Africans. Amesaini kuitumikia Young Africans kwa mwaka mmoja. Taarifa zinasema hivyo. Ukipita kwa baadhi ya waandishi wa habari wa michezo, wengi leo wameposti taarifa hiyo ya Chama kujiunga na Young Africans. Wengi wanakuambia deal done, Chama ni mwananchi. Wengi wanakuambia Yanga ya msimu ujao itakuwaje pale Clatous Chota Chama, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Prince Dube, hiyo itakuwa Yanga ya namna gani? Lakini taarifa ikufikie wewe mfuatiliaji wa Battle TV ya kwamba Yanga wamefanikiwa kuinasa saini ya mwamba wa Lusaka. Huenda ya kwamba Chama hakuona userious kwa Simba kwa sababu mengi yalikuwa yakizungumzwa, na taarifa moja ambayo nilipelezewa na mtu wangu wa ndani kabisa ndani ya Simba aliambia kwamba Chama aliwapa nafasi kubwa Simba Sports ya kuendelea kubaki hapo, aliwapa kipaumbele, lakini moja kati ya sharti kubwa ambalo aliwapa Simba Sports ni kumuongezea mshahara kufikia milioni 46 ambayo Simba waliona kwamba ni fedha nyingi, hawawezi kumpa mwamba wa Lusaka. Lakini kwa upande wa Young Africans ilielezwa ya kwamba nao walifikia mshahara huo, lakini waliweza kupunguza na kufikia milioni 44. Kwa hiyo Young Africans wanaenda kumpa mshahara milioni 44 mwamba wa Lusaka kumlipa. Lakini moja kati ya kitu ambacho kimemuumiza zaidi Clatous Chota Chama, kama ambavyo nimepata taarifa hizo, ni baada ya tetesi kuhusishwa na kujiunga na Young Africans na vile ambavyo mashabiki wa Simba walikuwa wakizungumza swali hilo, vile ambavyo mashabiki wa Simba wengi walivyokuwa wakilichukulia swala hilo. Baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa wakiongea katika interview za waandishi wa habari ya kwamba Chama kwa sasa hivi muda umeisha kuitumikia Simba Sports Club, umri umekwenda, umemtupa mkono. Kwa hiyo uongozi wa Simba wampe mkono wa kwaheri, wasimng'ang'anie tena Chama. Moja kati ya interview ambayo nilifanya na Mikoi Kisugu, naye pia alizungumza hivi ya kwamba kwa sasa hivi Simba iache tena kulealea wachezaji na ni muda mwafaka kwa Simba Sports Club kuweza kumpa thank you Chota Chama, na kwa sasa hivi hana chochote tena cha kuisaidia Simba Sports Club. Hiyo ni moja kati ya interview ambayo ilimuumiza zaidi Clatous Chota Chama, ilimgusa kwelikweli Clatous Chota Chama. Interview ya Mikoi Kisugu akaichukua kipande akakiweka katika akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story, maneno yale ambayo Mikoi Kisugu alielezwa. Kumbuke kwamba moja kati ya mashabiki wa Simba ambao wana ushawishi mkubwa sana katika ligi ya Tanzania, hutaacha kumzungumzia Mikoi Kisugu. Ni shabiki ambaye ana ushawishi mkubwa sana katika mpira wetu wa Tanzania, hasa hasa kwa wale mashabiki wa Simba. Na anapozungumza kitu kutokana na followers na watu ambao yuko nao, mashabiki wengi wa Simba wanakuwa wanasapoti. Lakini anapozungumza kitu kinakuwa moja kwa moja kinawafikia wachezaji kwa sababu wanamfuatilia na wanamwamini pia. Lakini moja kwa moja pia kinawafikia hata viongozi wa klabu husika. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho kimemuumiza Chama pia pengine na kuamua sasa kutimkia katika upande wa pili wa Young Africans, pengine ni hicho Cha kuona kwamba mashabiki wa Simba hasa wale wenye mvuto nao wameanza kumgeuka, hawako upande wake. Kwa hiyo kimemtachi hicho, na sasa hivi Young Africans wanaenda kushuhudia lile pila biliani kutoka kwa mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa sana katika miguu yake, huyo mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Unaweza ukajiuliza Yanga kwa nini wamemchukua Chama? Simba unasema kwamba umri umekwenda, lakini wamemchukua Chama. Unaweza ukajiuliza pia kwa nini Yanga waliweza kumchukua Jonas Mkude kutoka Simba, pamoja ya kwamba umri umekwenda, lakini Jonas Mkude akaenda kuchezea Yanga, pamoja na mchezaji ambaye aliwahi kuchezea Simba pia, namzungumzia Okrah Magic ambaye pia Yanga waliweza kumchukua. Wengi wanazungumza kwamba hii ni kuwa pressurize, kuwaumiza watu wa Simba, kwa sababu wale wachezaji vipenzi ambao walikuwa wakipendwa ndani ya Simba, wao ndo wanakwenda kuwachukua kutunesa kidonda zaidi. Unajua mchezaji akitoka Simba kwenda Yanga huwa inawaumiza zaidi watu wa Simba, kwamba huyu mchezaji tumekaa naye sisi, inakuwaje nenda kwa mahasimu wetu? Au mchezaji akitoka Yanga kwenda Simba lazima watu wa Yanga waumie, inakuwaje? Yani ni mara 10 leo taarifa za Chama zingekuwa anakwenda klabu nyingine nje ya mipaka ya Tanzania ama klabu yoyote ndani ya Tanzania, lakini sio Young Africans au mchezaji wa Young Africans. Ni afadhali uambie kwamba anakwenda klabu yoyote lakini sio Simba Sports Club, kwa sababu inakuwa inawaumiza sana. Wanaamini ya kwamba pengine akienda kule either ataenda kutoa siri au ataenda kuwa adui kwao, kuwajeruhi zaidi, kwa sababu mbinu nyingi kwa muda mrefu ambao Chama alicheza ndani ya Simba, kuna vitu vingi anavijua, mbinu nyingi anazijua. Kwa hiyo wanaona kama ni dongo. Lakini pia katika taarifa ambazo nilipenyezewa katika msimu uliomalizika, katika yale magoli matano ambayo Simba alifungwa na Young Africans, moja kati ya taarifa ambayo nilipata kwamba Yanga walimtumia zaidi Jonas Mkude katika wale wachezaji ambao walielezwa ya kwamba waliuza mechi hiyo. Chama pia alihusishwa sana pamoja na Inonga Baka, Aishi Manula ni mmoja kati ya wachezaji ambao walihusishwa sana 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 katika kuuza mechi ile. Kwa hiyo hiyo inaelezwa ya kwamba walimtumia mchezaji ambaye alishawahi kucheza Simba ambaye ni Jonas Gerald Mkude, kwamba bwana tupitie wapi ili mradi tuweze kupata matokeo. Jonas Mkude inaelezwa kwamba akawafungulia kodi kwamba pitieni kwa wachezaji hawa, mechi itakuwa yenu. Hiyo ni taarifa ambayo nimepenyezewa. Bana mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapa. Unadhani Chama ndani ya Young Africans ni hiyo hiyo mipango ambayo pia inaelezwa kwamba Yanga wanataka kuhakikisha ya kwamba wanataka kuidhoofisha Simba zaidi, lakini pia kuifunga magoli mengi zaidi, kwa sababu wanaamini ya kwamba kama Chama pia atakuwa na mbinu nyingi sana za kuiangamiza Simba. Hebu acha komenti yako hapo kupitia Chama kwenda Young Africans, lakini pia kuonyesha kwamba kwa sasa hivi hayupo moyoni mwake na mashabiki wa Simba kutokana na vile ambavyo wengi walikuwa wakimzungumzia katika siku hivi za karibuni, ili tuweze kwenda sawa zaidi. Lakini kikubwa zaidi, usisite kuacha kubonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe hapo, ili mradi uweze kupata habari zetu.